Minza, Minza mwanangu, mama yako ameenda wapi? Ameenda kule, unamaanisha ameenda barabarani eti? Ameenda saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3. Ameenda saa 3 mama yako. Amekuacha peke yako mwanangu.
Peke yangu.
Nakuona unavotia huruma sasa mwanangu. Hebu njoo. Njoo mwanangu. Unaona sasa, na mlango kabisa kafunga. Mimi narudi sasa nakuta mlango umefungwa. Sasa hapa nimeoa ama nimeolewa mimi sasa? Hapa sasa nimeolewa mimi sasa. Kwa hiyo mimi mwanamke sasa nimeolewa mwanamke mimi. Mimi mama Minza, mimi mama yako si. Mimi mama yako mimi. Mama yako kafunga mlango. Atakuja tu mimi. Sasa sijui nitaenda wapi mimi. Sasa mimi mwanamke mimi. Si bora tu mimi ningebadilishana tu na mayai. Niwe nagonga kila siku nakula mayai moja moja kuliko wanawake hivi sasa unakaa chini. Unakaa mlangoni, umetoka kazini umechoka, unarudi unakuta mtu kafunga mlango. Sasa umeoa. Wenzangu walikuwa wanaoa, mimi nilikuwa naruka ruka. Nimeoa mimi. Mimi nimeoa. Madu mimi sijaoa. Nimeoa mimi nimeoa. Wakuoa nitakuwa mimi sasa nakuta mlango umefungwa. Nitaingilia wapi sasa? Au niruke juu? Huu ni ujinga kabisa.
Huu ni mwanzo, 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 mwanzo.
Mbona kama moyo wangu unachoka, mapenzi nayakosa, furaha naikosa, muda wako na ukosa, mapenzi yananitesa, mapenzi yananitesa. Oh, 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 moyo wangu mavuja damu. Ah.
Juli!
Huu ni mwanzo.
Unajifanya kichaa wa akili, sio? Unajitoa akili, si ndio? Hivi kwa mfano hiyo laptop ulivyoikwapua pale, ungeiangusha chini, ingevunjika, kazi zangu zingeharibika, ingekuwaje? Juli, chunga kichwa na akili yako. Chunga kichwa na akili yako Juli. Nitakuja kukupasua hiki kichwa. Pumbavu mmoja wewe.
Huu ni mwanzo, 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 mwanzo.
Mbona kama moyo wangu unachoka, mapenzi nayakosa, furaha naikosa, muda wako na ukosa, mapenzi yananitesa, mapenzi yananitesa.
Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi wewe?
Tulimkimbilia mwenzetu alipatwa na matatizo.
Huyo mwenzenu anaitwa nani? Na hayo matatizo yalikuwa ni matatizo gani sasa?
Anaitwa Mama Joshua. Wifi yake alijifungua mtoto. Bahati mbaya amefariki.
Sasa wewe Jessica, hivi unaona kabisa hiki kichwa cha kukicheza shere? Unaona kabisa hiki kichwa cha kuweza kukidanganya danganya, si ndio? Au unaona kabisa hiki kichwa unaweza ukakichukua afu ukakicheza madana madana?
Hapana mume wangu, nisamehe.
Sawa. Mimi si umenifanya mwanamke? Umenifanya mimi mwanamke sasa. Kwamba wewe sasa ndo umenioa mimi sasa. Mimi naitwa Mama Minza, wewe unaitwa Baba Minza.
Hapana.
Usibishe, usikatae, ndo hivyo sasa. Hivi Jessica, unaoneje kama mtoto sasa angeshika masufuria uliokuwa umeyaweka hapa na mtoto kaji ukakuta ameungua? Ungekuwa umepata nini? Unaondoka kabisa, unamwacha mtoto kweli, afu umeweka vitu, afu angalia sasa ulivyounguza vitu. Maharage kabisa alivyoungua, manake tafsiri yake ulienda mbali. Si ndio hivyo? Kama ungekuwa umeenda karibu karibu, si ungewahi? Lakini maharage yameungulia kabisa, hamna kitu. Unarudi saizi. Inaonesha kabisa huyu mtoto umjali. Sasa kwa nini? Kama ni makosa nimekosa mimi, sio mtoto. Hebu jaribu basi kumjali hata mtoto. Huyu mtoto hana makosa. Huyu ni malaika huyu. Amekukosea nini? Nini amekosa wewe kwako? Kwa nini unanifanyia hivi?
Hujanikosea chochote mume wangu Baba Minza. Naomba nisamehe.
Nifungulie mlango mimi sasa.
Mbona kama moyo wangu unachoka, mapenzi nayakosa, furaha naikosa, muda wako naukosa, mapenzi yananitesa, mapenzi yananitesa, oh, moyo wangu mavuja damu.
Sasa ndoa kama ipo hivi, hiyo ni ndoa sasa au ndoano? Watu wengine wanaishi kwenye ndoa, sisi tuna sijui tunafanya.
Kwani huyu kuna kitu amefahamu? Mbona ameongea vile? Au ndo Asukumani amemwonyesha?
Huu ni mwanzo, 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 mwanzo.
Mwanzo 3:16 nayo inasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu, utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Ina maana kwenye hili andiko ndipo ilipo ndoa.
Huu ni mwanzo,
Hivi watu wanalielewa hili andiko kweli?
mwanzo, mwanzo, mwanzo.
Aisee. Mstari wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Huu ni mwanzo, mwanzo, mwanzo.
Ina maana kumbe Mungu alipingana na umalio. Mbona hii Biblia naielewa vizuri leo?
Kutii agizo la Mungu, hiyo ni hekima, hiyo ni heshima.
Sasa ni
Hivyo nitakupenda milele, nitakulinda kama ilivyoandikwa, wewe ni wa chini yangu, wewe ni ubavu wangu.
Mwanzo, mwanzo.
Kaka, wewe unaongea tu, yajua mambo ya huku. Mimi sione umuhimu wa ndoa kaka, bora nirudi nyumbani. Huwezi amini, hapa nilipo nipo mwenyewe kama nipo kabrini. Mtoto wangu kapelekwa boarding makusudi. Ni bora hata ningekuwa naongea na mwanangu.
Pole sana dada yangu, lakini kitu ambacho naweza kukushauri ni kwamba
Mbona kama moyo wangu unachoka, mapenzi nayakosa, furaha naikosa, muda wako naukosa, mapenzi yananitesa, mapenzi yananitesa.
hem, jaribu kutizama chini ili uweze kumshukuru Mungu kwa hilo, lakini ukitizama juu itakuwa ni sababu ya wewe kumkufuru Mungu. Hebu fanya hivyo.
Moyo wangu mavuja damu.
Nitizame chini na nisitizame juu. Haya maneno yana maana gani?
Mbona kama moyo wangu unachoka, mapenzi nayakosa, furaha naikosa, muda wako naukosa, mapenzi yananitesa, mapenzi yananitesa, oh, moyo wangu mavuja damu.
Ah, bosi wangu,
Ehe, naona unapata chai hapo.
umechelewa sasa wewe. Mimi hapa nilikuwa najisosomoa chai ya mchai chai na muhogo. Unaujua muhogo wa Mwarusembe wewe? Umeuchelewa sasa.
Lakini kwa nini Maduo unapenda sana kunywa chai na miogo ya kuchemsha wakati miogo ya kukaanga ipo?
Bosi wangu, sasa hii ni namna tu ya kutunza vizuri mwili wangu. Najua bosi, mimi najua wewe umesoma. Sasa mimi ninavyojua kwenye masuala ya vyakula, najua tiba ya kwanza ya mwili wa mwanadamu ni chakula, lakini sio kila chakula kinaweza kikawa tiba. Sasa kuna baadhi sasa ya vyakula ndo ukila sasa mwili unakuwa unautibu, na sisi tunaangamia tunaangamiza miili yetu kwa sababu tunajisahau kwenye kula.
Madu, hebu ngoja naongea na simu. Hello? Kwani kuna tatizo gani? Nini cha kuniambia? Madu, hebu nifike nyumbani mara moja.
Sawa, kuna tatizo bosi?
Hawana shida, usijali.
Huu ni mwanzo, mwanzo.
Vipi, mbona umeshtuka?
Nimesikia kama sauti ya mume wangu hivi. Moyo wangu umenipasuka. Hata hivyo babangu hawezi kurudi sasa hivi. Ehe. Umesema hiyo wewe na nani?
Hii hela ni ya kwangu na ya mama Jeshua. Nadhani hapo tumeelewana. Maana mimi hapa nipo chap chap. Nataka niwae mwanangu nyumbani nipo peke yake. Usisahau kunitiki hapo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitakutiki. Si unajua leo anatoka Mama Ikambi.
Ah, sawa. Ngoja mimi niwahi zangu. Si unajua eh?
Ah, samanini binti wazuri. Samanini sana binti wenzangu. Ah, mna nyuso nzuri za kuvutia. Mungu amewapa uzuri wa asili. Yaani mnavutia sana nyuso zenu. Kwa namna Mungu alivyowaumba. Naomba tumshukuru Mungu kwa kutafakari maneno yake japo kwa dakika 2 tu. Sawa? Sawa. Naitwa Julie Mwanakondoo. Tutasoma ile 3:16. Nayo inasema mstari wa 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Je, tuko tayari kutawaliwa na waume zetu? Unajua kwa sasa dunia imemgeuka Mungu na wanawake tumekuwa hatukubali kutawaliwa na waume zetu. Labda nikumbushe kitu kimoja tu. Ukikubali kutii na ukakubali kutawaliwa na mume wako, hakika kwenye ndoa yako utakuwa umefanya ibada moja kubwa sana kwa Mungu, kwa sababu hata maandiko yenyewe yanajieleza. Kwa hiyo huu utandawazi unakuja kutuharibu tukikubali kushuka, wanaume wakapanda sasa wakakaa kwenye nafasi zao, naona mambo yatakuwa vizuri zaidi.
Mimi ni mfano wa alama ulioitigisha mwenyewe. Muda umefika na ndio maana imeita. Jeff, unataka kuichukia alama ulioitegesha mwenyewe?
Julia, najua unachomaanisha, lakini pia najua wapi unaelekea. Ila ulipaswa kuwa na subira. Ungenisubiri mpaka nitakaporudi mwenyewe kazini. Hivi unajua mambo mangapi yanipita huko kazini kwa muda wote ambao mimi niko hapa nyumbani?
Jeff, unajisaulisha. Hata mimi ni miongoni mwa hayo mambo yako unayotakiwa kuyahudumia. Unadhani hivi vyakula na vyakula vinaenda kutengeneza nini mwilini?
Yeah, I know. I know. Anyway, give me time, nipe muda kwanza. Tutajua tunafanyaje. Nipe muda.
Jeff, mbona unajitia upofu? Hii hali unaona.
Kwa hiyo madundo hivyo, kama nilivyokuambia tu, Mungu ameruhusu wewe uvuje jasho ili upate kula, lakini pia Mungu anasisitiza kwamba una ruhusa kumtawala mkeo. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukiruhusu mkeo akutawale kizembezembe tu, siku ya Kiyama utachomwa moto, na wengi hawalifahamu hili. Lakini kama ukikubali kufata maagizo ya Mungu, ukaishi katika njia ambazo Mungu anataka upite, ukakubali kutafuta kwa jasho na ukamtawala mke wako, mimi nakwambia familia yako itakuwa bora sana.
Jeff, hivi ungejisikiaje ungekuwa wewe unamuomba mtu chakula alafu anakupa kwa kukuzilia?
Hata kama ingelikuwa mimi, ningejikita kufanya utafiti. Kwa nini nimezaliwa chakula? Ili nijue wapi nimekosea. Your time, baby.
Mapenzi yananitesa, oh, moyo wangu mavuja damu. Ah, oh.
Sasa hapo, mtumishi wa Mungu, mimi nimekuelewa vizuri sana. Umenipa maneno ambayo sikutegemea kabisa kabla kama asubuhi ya leo ningeweza kuyapata. Umenipa maneno ya Mungu ambayo sikutegemea kabisa kwamba asubuhi ya leo ningeyapata, kwa sababu unajua tumbo ukilipa chakula ama ugali ama wali utakula utashiba. Kwa hiyo moyo sasa chakula chake ni nini?
Moyo chakula chake ni neno la Mungu kama hivi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana sasa. Umekuja umeniletea neno la Mungu, moyo wangu umekula umeshiba. Umepata chakula kizuri sana. Mimi nashukuru sana. Nikushukuru sasa. Wewe sasa una mwanaume wewe. Nikiwa namaanisha umeolewa.
Madu bwana. Mimi ni mwanakondoo. Nimechagua kumtumikia Mungu. Hivyo yani sijaolewa. Nipo tu kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kufuata kila ambacho Mungu anasema na mimi.
Sasa kwamba wewe sasa bwana wako sasa ni Mungu.
Huu ni mwanzo.
Ndio bwana wako.
We Madu wewe. Haya bwana. Kwa heri.
Olewe sasa bana. Sasa mimi nashukuru, uje na kesho sasa. Uje na kesho nilete neno la Mungu. Huwezi jua labda na mimi nitakuwa mwana kondoo, mimi nitakuwa likondoo la kiume sasa.
Huu ni mwanzo.
Nashukuru bwana.
Mwanzo, mwanzo, mwanzo wa mapenzi yetu, mwanzo. Upendo uling'aa kama mbala mwezi, nyota ya jaa. Nuru, nuru ya upendo imepotea, hamu ya tendo imeisha. Oh, la, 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 la. Unajivisha majukumu, sio saizi yako mapenzi wangu, na kupoteza mapenzi matunzo. Malezi ya mtoto yanateteleka, hapana, sio sawa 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 sawa. Kitabu cha Mwanzo Mungu amesema.
Vipi shoga yangu? Mbona ngai ngai kulikoni?
Mwenzangu, jana si nilikoroga hadi leo nafsi yangu bado inanisuta. Kwa hiyo niko spidi kupeleka daftari kwa Mama Lama, sije kanikuta kama jana.
Kilitokea nini shoga yangu? Mbona stori yako kama inanishawishi nisikilize?
Jenifa, Jenifa. Kilichonikuta jana, nipo zangu huko kuswampa. Si nilikuwa nimebandika maharage nyumbani, yakaungua. Yote 9 10. Mume wangu hataki nijishughulishe na kitu chochote kile. Yaani hapa hajui chochote ninachokifanya. Ninavyozunguka huku kuchukua hela za watu, haelewi. Hapa nipo spidi kwenda kwa Mama Lama ukabidhi daftari. Niwahi nyumbani. Asije mume wangu akarudi akanikosa kama jana.
Hey, alo ya msukuma. Aya shoga yangu wai, nenda katumikie ndoa.
Mwanzo, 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 mwanzo. Kila kitu ni mwanzo. Nakupenda, nakupenda mwanzo. Kitabu cha Mwanzo Mungu amesema, mwanamke ataza kwa uchungu na tamaa yake itakuwa juu ya mumewe, na huyo mumewe atamtawala tawala. Oh, la, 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 la. Oh, ah, la, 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 la. Oh. Kitabu cha Mwanzo Mungu amesema mwanaume yule lazima uvuje jasho.
Bebe Minza, Minza, Minza.
Aba.
Minza kamrembo kangu. Mama yako yupo wapi?
Ndani.
Yupo ndani mama yako? Wewe. Yupo ndani. Ah, jamani. Oh, Minza huyo. Minza. Sasa mbona mama yako hayupo?
Yako hapa.
Mambo ya maokoto hayo. Akijua hiki. Hey, hatari.
Joyce, shika daftari ni wahi. Alafu Mama Jo, nipe pesa yangu ya kijumbe na pesa ya mchezo wa kesho.
Ha, Jessica jamani, unanikabia juu kama forward za Yanga.
Lako hilo dada, toa hela ya watu. Ukijua kula ujue na kulipa.
Haya, shika hela yako.
Leta mali ikawe kwa mwenye mali.
Shika, usinichefue mimi.
Sasa naye Jessica, hii daftari siende nalo tu. Unaniachia mimi mzigo wa nini?
We, koma. Hilo daftari nyumbani kama nyara za serikali.
Ehe, kivipi? Mbona unatuchanganya? Nyara za serikali hiyo vipi? Kati ndo kijumbe. Unatutisha. Ha bibi tafadhali.
Hii sasa hii kitimu timu sasa hii. Aliniambia mimi baba yangu. Alisema njoo Shinyanga uoe, mimi nikajing'ang'ania kutafuta mwanamke ya mjini mjini. Sasa mimi hapa sasa nitaelewekaje sasa? Mlango umefungwa kabisa. Mwanamke anafunga mlango, anafunga mlango. Anafungaje? Anafungaje mlango sasa? Nina tabu mimi. Nina tabu mimi. Nitafika mbinguni nimechoka mimi. Yaani nitachoka kiukweli. Sasa amefunga mlango ameenda wapi? Kila siku anakuwa anachelewa sasa. Niwe navaa magauni sasa. Yeye ndo haya ananikuta hapa nimevaa vimini na masketi masketi.
Msukuma kiliona tu. Ndoa sina, nataka ndoa yangu ivunjike. Bado naipenda shoga yangu. Au kuna lingine mtaka kuongea? Hamna jipya? Ah, kweli.
Haya. Joyce, mimi ndo maana ndoa imenishinda. Hey, chezea maduu wewe. Hatari.
Habari yako Jessica?
Salama.
Naomba tuongee kidogo. Kwa nini unaweka kaa la moto kwenye majani makavu? Au wewe ni yule mwanamke ambaye anavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe? Aha, nishakuelewa. Wewe ni yule mwanamke ambaye unavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Jessica, ndoa ni baraka. Ndoa ni heshima. Haupaswi kufanya hayo unayoyafanya. Usifanye hivyo, unakosea Jessica. Hivi unajua kuna watu wanatamani hii nafasi uliyokuwa nayo. Lakini pia tambua, unapoivunja hiyo ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe, kuirudisha kama mwanzo si rahisi kama unavyodhani. Si kitu chepesi kama unavyofikiria. Acha unachokifanya, unakosea.
Samahani, naweza kukujua?
Mimi naitwa Frida.
Kitabu cha Mwanzo Mungu amesema, mwanamke ataza kwa uchungu na tamaa yake itakuwa juu ya mumewe, na huyo mumewe atamtawala. Oh, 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 la, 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 la. Oh, ah, la, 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 la. Oh. Kitabu cha Mwanzo Mungu amesema, mwanaume yule lazima uvuje jasho. Kila mtu ashike nafasi yake, kutii agizo la Mungu, hiyo ni hekima, hiyo ni heshima. Hivyo nitakupenda milele, nitakulinda kama ilivyoandikwa, wewe ni wa chini yangu, wewe ni ubavu wangu. Mwanzo, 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 kila kitu ni mwanzo. Nakupenda.
Mama, mimi sio kama sikuelewi mamangu, nakuelewa vizuri sana. Mama, hebu ngoja nikuulize swali moja mamangu. Hivi kwa mfano umeenda mnadani kule wanapouza mbuzi, ukaenda kununua mbuzi mmoja.
Na huyo mbuzi ukamchukua ukarudi naye nyumbani. Lakini baada ya kufika nyumbani, yule mbuzi anageuka na kuwa mbwa. Hebu niambie mamangu, wewe utafurahishwa na hizo tabia? Mama, tatizo ni hisia. Tatizo ni hisia, mzazi wangu. Wewe mwenyewe unanifahamu, umenilea toka utotoni mwangu. Mimi na wanawake wenye tabia za aina ile ni paka na panya. Yaani ni vitu vile tofauti, hatuwezi kuelewana kabisa. Sawa mama. Karibu sana. Aya, nakupenda pia mama. Nakupenda sana. Aya.
Habari yako mja wa Mwenyezi Mungu.
Mwanzo 2 mstari wa 16 ukisoma pale mwishoni mwishoni, Mungu anasema tamaa yako itakuwa juu ya mumeo, naye mume wako atakutawala. Haya ni maneno aliongea na Hawa. Mungu alikuwa anamwambia Hawa kwa niaba ya wanawake wote ulimwenguni. Jessica, nataka uniambie sasa, wewe tamaa yako ipo kwa mimi mumeo. Sasa nataka uniambie Jessica, wewe una mwanaume mwingine ambao unamwekea tamaa juu yake tofauti na mimi, na kwa nini ukubali kutawaliwa na mimi?
Huu ni mwanzo, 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 mwanzo.
Habari yangu nzuri. Vipi?
Safi. Samahani.
Anyway, bila samahani. Karibu na kusikiliza.
Naitwa Julia, jina langu. Wengine huwa wanapenda kuniita mwanakondoo. Yamkini ulikuwa na haraka, unawahi kwenda kujumuika na familia yako nyumbani, lakini mimi nimekusimamisha. Nimesikia umeongea kauli nzito na tata kidogo, na ndio maana mimi nimesimama. Unajua, siku zote moyo wangu huwa unakosa amani ninapohisi kuna mtu hana furaha kwenye maisha yake, na ndio maana nikasimama ili niweze kuzungumza na wewe. Unaweza ukaniambia labda ni kitu gani kinakusumbua?
Hiyo inamaanisha kwamba labda kuna mwanaume mwingine ambaye wewe yani unamtii, upo tayari ya kutawala, si ndivyo?
Hapana mume wangu, mimi sina mwanaume mwingine na siwezi kufanya hivyo, na mimi nipo chini yako, ni mke wako. Kwa nini sikubali kutawaliwa na wewe?
Sasa nataka uniambie, nataka useme kitu cha ukweli, kwa sababu hii ni ndoa Jessica, hii ni ndoa ujue, Na ukizungumzia masuala ya ndoa ni sawa sawa na kampuni ambayo mtu amewekeza. Hata mimi nimewekeza kwako kwa sababu hii ni ndoa. Nataka uniambie huwa unakuwa wapi sasa?
Mimi ninavyotokaga hapa mume wangu, naendaga kwenye mazoezi ya kwaya. Tunafanya mazoezi, tunataka tutoe albamu yetu ya nyimbo za Injili. Nisamehe sana mume wangu, sikutoa taarifa, sikukwambia mapema. Nisamehe kwa hilo.
Huu ni mwanzo, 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 mwanzo.
Yes, nina matatizo sawa, nina changamoto, lakini ni mambo yangu ya ndani zaidi. Asante.
Usijali. Unajua hii ni Biblia. Hakuna changamoto yoyote ambayo haiwezi kuisemesha. Yaani ina uwezo wa kutatua kitu chochote kile ambacho kinakusumbua. Na hili ni neno la Mungu. Hii ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo usiogope ukahisi labda siwezi kukusaidia.
Sio mimi ambaye nitakusaidia wewe, ila yupo Mungu ambaye atakusaidia. Unaweza ukaniambia ni nini kinakusumbua?
Nafahamu hilo dada Julie, na naona ni kiasi gani umeguswa na maongezi yangu, lakini mimi sijafunzwa kuwa hivyo. Yaani mtu nakutana naye mara moja tu, simfahamu, nikaanza kumwambia A to Z ya matatizo yangu. Kiukweli kwa hilo hapana, sintoweza, isipokuwa nashukuru kwa kuonyesha nia yako ya dhati ya kutaka kushare na mimi changamoto zangu. Mungu akubariki sana.
Kitabu cha Mwanzo Mungu amesema, mwanamke atazaa kwa uchungu na tamaa yake itakuwa juu ya mumewe, na huyo mumewe atamtawala. Oh, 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 la, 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 la. Oh, ah, la, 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 la. Oh. Kitabu cha Mwanzo Mungu amesema, mwanaume ili ule lazima uvuje jasho. Kila mtu ashike nafasi yake, kutii agizo la Mungu, hiyo ni hekima, hiyo ni heshima, hivyo mtakupenda
Rafiki yangu, hebu kuwa na amani, hili limekwisha. Si unakumbuka lile sakata lako la mwanzo? Si liliisha? Hebu ngoja tumsubiri. Unajua wanaume wana mtazamo tofauti sana juu ya kutafsiri tabia zetu na mambo yetu.
Daniel, Daniel, nimekuita mara mbili. Mume wangu ni mtu makini sana na sio wa mchezo mchezo. Kwa hiyo tuliza hilo ndonga lako na kuwa makini utakachokiongea na maswali atakayokuuliza. Sijui utakuwa umenielewa.
Yule samaki afundishwi kuogelea, rafiki yangu. Mimi na akili nyingi sana. Akili zangu mimi kama Michael Scofield wa Prison Break. Kwanza wewe niachie mimi. Naomba mafuta nipake, maana mikono yangu imepauka kama nimetoka kung'olea mpunga.
Usijali, mafuta tu, ngoja nikakuchukulia.
Kuna uwezekano kabisa kwamba akili yako na macho yako yanakuthibitishia kwamba huenda Madu hana akili timamu au hana upeo kabisa. Kwa hiyo unahisi hata ukinidanganya kitu chochote mimi siwezi kujua, kwa sababu si unajua mimi sina chochote, sielewi chochote, mimi ni mjinga mjinga tu. Ila sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja Jessica. Mimi sio mwanaume mjinga mjinga kama unavyofikiria wewe. Mimi ni mwanaume mwenye hekima na busara nyingi sana. Huwezi amini, tangu tunahamia hapa na kabla ya kuhamia hapa nilikwisha kujua, nilijua mambo mengi sana. Nilitambua kwamba mimi nikisha toka na wewe unatoka unaenda kwenye mambo yako.
Wow. Kumbe upo huku shoga yangu. Ndio maana naona umeng'aa kama Cleopatra. Ha, ila nayapenda sana haya mafuta, lakini bei yake hoi.
We naye, hebu acha ushamba. Hayo mafuta ndio kila kitu, usiogope bei. Angalia anafanyaje kazi mwilini. Kinunua hayo mafuta, nakupa wiki yako hii moja, unakuwa kama mimi nilivyokuwa. Yaani hata uwe mweusi vipi, Wiki yako moja tu unang'aa kama mimi unavyoniona. Si unaniona mimi ninavyong'aa? Hayo mafuta na siku hizo tatu tangu niyapake. Haya ndo kiboko.
Donyela, unakumbuka mara kadhaa nilikukataza kwa karibu na mke wangu? Hebu niambie, leo umefuata nini nyumbani kwangu?
Hapana shemeji, nimekuja tu tuzungumze.
Shut up! Funga kinywa chako kichafu na uinue matako yako uondoke nyumbani kwangu haraka.
Naomba uinuke hapo ulipokaa. Toka!
Hebu subiri, subiri.
Nasemaje sasa? Unataka kunicheza shere mimi?
Mume wangu, nisamee mimi babangu.
Sikiliza nikwambie Jessica. Mimi sina muda wa kumsamehe mwanamke ambaye yeye hana utiifu kwa mume wake. Mimi siwezi kukusamehe kwa sababu hata Mungu yeye ni mwenye huruma sana, lakini sio leo unafanya makosa, kesho unaenda unachuchumaa unamwomba msamaha Mungu, hawezi kukusamehe. Kwa hiyo Jessica, unataka kunirudisha kwenye tanuru ambalo nililitumikia mwanzo, eh? Yale yalikuwa ni mateso ya Goligota yale. Niliumia sana, kwa hiyo unataka kunirudisha huko, si ndivyo? Mimi siwezi kabisa. Siwezi kabisa sasa.
Sikia nikwambie Donyela, naomba unisikilize kwa umakini, sawa? Ukiendelea kuwa karibu na mke wangu, nitakachokufanya kitanipeleka jela, na uko jela nitafungwa kifungo changu cha maisha. Maisha yangu yote nitatumikia huko. Pumbavu wewe. Toka!
Tena wewe ni mjinga kabisa, umekamilika na ujinga wako. Kanyaga tena hapo wewe. Pumbavu. Haya, ndani. Na ujinga wenu kabisa, mnakaa na ujinga ujinga. Hivi Yuli, labda unataka mimi niseme kitu gani?
Jessica, mke wangu, kwa nini unafika hata unisalimii mimi mume wako?
Nimechoka mume wangu, hadi la we niache tu.
Sasa umechoka hata kufika kunisalimia mimi umechoka? Kwamba mpaka mdomo umechoka sasa kunisalimia. Haya, niwekee maji ya kuoga sasa mimi.
Hapana mume wangu, nimechoka, naomba tu nisaidie ukaoge.
Unasemaje? Mimi nakwambia niwekee maji ya kuoga, unasema umechoka pia. We mwanamke sasa wewe upo kunichezesha kanyambasira kweli kweli. Sasa mimi niende nibebe maji mimi nikaoge mwenyewe, nibebe mimi. Sasa hapa nimeoa sasa hapa. Ndo mtu kabisa anakuwa ameoa ndo yupo hivyo. Haya, na mtoto ulimwacha wapi? Asubuhi ulimpeleka wapi?
Nilimwacha kwa mama Ibwela.
Kwa mama Ibwela? Naenda sasa akamchukua.
Alafu mi kwa mama Ibwela mi sioni kabisa mtoto kama ni sehemu salama ya kumpeleka. Mitoto ya pale yote mitukutu, alafu mtoto unaenda unampeleka pale. Mimi sitaki, nenda kamchukue sasa.
Jamani, he? Nimekwambia nimechoka.
Unataka kusema nini? Jeff, nini maana ya kauli yako? Ni muda mwingi umepita wenye kila aina ya maumivu. Nimekuchosha roho na mwili. Nimevumilia mengi humu ndani mwako. Yamenishinda. Maana mimi nipo tu kama sanamu la posta ambalo halishukishuki maziwa wala kiuno. Kuna wakati hadi kitanda umehama. Jeff, unataka kuongea nini? Unataka kusema nini?
Wow. Wow. Nice emotion, my wife. Umeongea kwa hisia sana. I like it. Nimependa. Mke wangu, wewe una akili nyingi sana. Lakini siku zote akili nyingi bila ya busara na hekima ni sawa na bure, na itakupelekea uteseke sana katika maisha yako, kwa sababu utakuwa hujui kipi umekosea na kipi umepatia. Lakini pia huwezi kujua kipi umekatazwa na kipi umeruhusiwa. I'm so sorry. I'm very sorry, my wife. Wewe ni mpumbavu, na kwa sababu ya huo upumbavu wako ninakurudisha kwenu. Ninakurudisha kwenu Jule kwa sababu ya upumbavu. Your brain is not correct.
Kwanza wewe si unapajua wewe. Nenda kamchukue kwa mama Imbwela.
Jessica, mbona unataka kunipanda kichwani? Yaani wewe kila kitu ninachokwambia unapitisha hivi, unapitisha hivi, kwa nini? Eh? Kwa sasa kwa sababu wewe shughuli zako hizi sasa utakuwa ufanyi chochote hapa ndani. Kwa sababu kila kitu nikikwambia unasema oh, sijui hivi, sijui nimechoka, nifanyeje? Sasa haya majukumu ya hapa nyumbani atayafanya nani? Kama ndio hivyo sasa, basi hii kazi unayoifanya hutakiwi kuifanya. Kwa sababu majukumu mengine unayafanya, majukumu yako mama unayaacha uyatekelezi. Sasa nini cha kufanya? Alafu kwa nini sasa unakuna nifokea fokea? Mimi nimekuwa minza mimi mtoto wako kwamba mimi natakiwa niwe na kunyenyekea wewe. Unanifokea mimi wewe? Alafu wewe usitake kabisa mimi nitoke kwenye mila zetu za Kisukuma. Wasukuma hata siku moja hatujai kushikwa masikio na wanawake. Mimi nakwambia sitaki kunifokea fokea mimi. Mimi sio Mzaramo mwenzio mimi. Nitakukata kichwa sasa hivi. Naleta ujinga hapa. Wewe subiri tu hivyo hivyo.
Jessica, mke wangu. Jessica. Mama Minza. Mama Minza. Jessica. Amka basi, geukia huko. Jessica. Geukia huko sasa.
Nimechoka mume wangu.
Jessica. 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 Geukia huko sasa. Geukia huko sasa. Geukia huko. Mama Minza. Geukia huko sasa. Sogea huko kuna mtoto.
Nikwambia nimechoka mume wangu, mbona hutaki kunielewa?
Sasa Jessica, wewe kila siku utakuwa unasema umechoka, kila siku utakuwa unasema umechoka. Unavyokuwa unaninyima mimi malalo na kuna nifanyia ukatili sasa namna hiyo.
Niache basi baba Minza.
Kwa mimi nasema unajifunika kabisa shuka, si ndivyo? Sasa Mama Minza, kama wewe ndo unakuna nikatalia namna hii, sasa mimi niende kwa nani? Hayo malalo mimi atanipa nani? Kama wewe mke wangu kabisa hutaki kunisikiliza, unasema umechoka. Na shughuli zako nazifanya kila siku, kwa kila siku utakuwa umerudi umechoka, mimi nitakuwa sipati nyumba, si ndio? Malalo mimi kwako nitakuwa sipati sasa, kwa sababu kila siku utakuwa unaenda unarudi umechoka. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Mama Minza. Mama Minza. Unajifanya umekufa. Mimi nakudhikisha hivi afu wewe uamki kwamba ni nini sasa?
Mapenzi yananitesa, oh, moyo wangu.
Alafu mbona unaninyanyasa mimi? Kwa nini unakuwa unaninyanyasa namna hiyo? Unanifanya mimi nijute kukuoa wewe, si ndivyo? Au unanifanya mimi sasa niichukie kazi yako unayoifanya kwa sababu ndio inayokusababishia wewe umechoka. Sio kwamba wanawake tunakataza msifanye shughuli zenu, lakini madhara ya hivyo mnavyofanya ndio hivi sasa. Unaenda unafanya unarudi umechoka kama hivi. Haya, mimi nipate wapi haki yangu ya ndoa sasa? Kwa hiyo umenifungia vioo, sio? Mama Minza.
Huu ni mwanzo, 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 mwanzo wa mapenzi yetu, mwanzo. Upendo uling'aa kama mbala mwezi, nyota ya jaa. Nuru, nuru ya upendo imepotea, hamu ya tendo imeisha. Oh, la, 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 la. Unajivisha majukumu, sio saizi yako mapenzi wangu, na kupoteza mapenzi matunzo, malezi ya mtoto yanateteleka. Hapana, sio sawa, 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 sawa.
Nimechelewa. Saa 11 sasa hivi.
Leo usiondoke kwenda kokote sasa, kwa sababu nina mazungumzo na wewe.
Ondoke kivipi? Wakati huu ndo wakati wa mimi kwenda kufuata mboga, na wewe unalijua hilo.
Nalijua hilo, nafahamu, lakini nimekwambia usiondoke kwenda kokote, kwa sababu nikishaamka hapa nina mazungumzo na wewe.
Kwa nini tusiongee nikirudi? Au basi niambie sasa hivi, mimi niwahi kufuata mboga.
Jessica, sitaki mimi niongee maneno mengi. Unataka mimi nianze kujieleza hapa kama nipo kituo cha polisi?
Nimesema usiondoke, usiondoke. Utanilazimisheje kwamba tuongee saa hizi? Nimekwambia nikishaamka mimi ndo tutaongea na wewe. Kwa hiyo sitaki uondoke.
Ni nini sasa? Kama sio kufelishana huko. Eti kuongea, tuongee. Mimi na wewe tuongee nini sasa hivi?
Unasemaje? Jessica, unasemaje? Unasemaje? Unaniambia mimi nataka kuongea nini na wewe? Wewe hujui kama mimi wewe ni mke wangu? Utaniambiaje kwamba mimi nataka kuongea nini na wewe? Sasa nataka unisikilize kwa umakini sasa. Kuanzia sasa hivi, muda huu, nisikilize, unisikie vizuri. Kuanzia saa hizi hivi muda huu ninavyokuwa nasema na wewe, sitaki ujishughulishe na biashara zozote. Sitaki ufanye chochote.
Unasemaje?
Naomba unisikilize, sitaki mimi naongea na wewe unaongea. Unanielewa? Utakaa hapa nyumbani kwa ajili ya kutunza familia. Utakaa hapa nyumbani kwa ajili ya kulea penzi lako na ndoa yako. Kwa sababu nilivyokuachia ukawa unafanya mambo yako, majukumu yako mama hapa nyumbani yakawa kabisa umeyaacha na unashindwa kuyafanya. Narudia tena, utabaki hapa nyumbani kwa ajili ya kulea familia na kutunza nyumba. Utabaki hapa nyumbani kwa ajili ya kuitazama ndoa yako na kuilea ndoa yako. Kwa sababu nakuona kabisa unaenda kuibomoa ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Sasa kwa kukusaidia sasa, kwa kukusaidia, kwa sababu mimi sishindi kuoa mwanamke mwingine. Kwa kukusaidia wewe, sitaki ujishughulishe na maswala yako haya, sio ya kutoka saa 11 kwenda kutafuta mboga sijui makondeni, unarudi umechoka, majukumu yako unashindwa kuyafanya. Sitaki tena uyafanye. Umenisikia sijui? Sisi wanaume sio kwamba tuna roho mbaya. Hatuna roho mbaya kwamba mwanamke hatutaki afanye kazi. Tunataka sana mwanamke ajishughulishe. Lakini unapokuwa unajishughulisha ndo kama hivi sasa. Kwenye kuwahi kuamka, unaamka vizuri sana kwenda kufanya mambo yako. Ukisharudi toka kwenye kufanya mambo yako, mambo yangu mimi hutaki kunitekelezea. Sasa nini cha kufanya? Sitaki jishughulishe na mambo mengine yote. Masuala ya biashara achana nayo. Mimi ndo mwanaume. Nitafanya kila kitu mimi. Nadhani umenielewa. Sitaki niongee vitu vingi. Na hii kauli naisema kama mwanaume sasa. Naisema sasa kama kiongozi wa nyumba. Wewe niangalie kama naangalia nyanya mbichi hivyo hivyo. Ndio nimeshasema hivyo.
Hivi haya ni maamuzi ya kwako na umefikiria kabisa? Haya, mimi nisiende kufuata mboga. Tunaishije humu ndani?
Tunaishije kivipi? Nimekwambia mimi ndo mwanaume hapa, tutaishije vipi? Kile nitakachokileta mimi ndicho kitakachotufanya tuishi. Sikiliza nikwambie Jessica. Hakuna kitu kisichotosha na hakuna kitu kinachotosha. Cha msingi natakiwa wewe uridhike na kile ambacho nitakuja nacho mimi. Na hiyo ndo nimeshasema. Wewe unaniambia mimi, unaniambia mimi tutaishije? Tutaishije vipi sasa? Kwamba wewe ndo kila kitu hapa nyumbani. Alafu nataka kunifanya nionekane mimi nina gubu, si ndivyo?
Madu, shida nini mpaka unataka kuachana na mke wako? Tatizo kubwa ni nini ndugu yangu mpaka unataka kuachana na mke wako?
Mungu sio muongo. Hajawahi kuongopa na hata kuja kuongopa hata siku moja. Mungu akikataza kitu wewe ukafanya, ujue lazima utapata madhara tu. Lazima kitaleta matatizo. Kwa sababu nikiangalia sasa nyie watu wa Mungu nyie. Na mimi Mungu namjua. Na ndio maana masuala ya Bible mimi najua vizuri sana. Ndio maana nikiangalia pale Mwanzo 3 mstari wa 16, Mungu anavyomwambia mwanamke kwamba nitakuzidishia uchungu, na kwa utungu watoto wako utawazaa, na tamaa yako yote itakuwa juu ya mume wako.
na huyo mume wako atakutawala.
Lakini pia ukienda mpaka mstari wa 17, maneno ya Mungu anasema, Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Mimi nimefurahi kwanza, mshenga na wewe, kumbe masuala ya Bible yapo kichwani. Mimi nimekupenda kwa hivyo, nimekupenda sana.
Kwa hiyo hoja yako iko wapi Madu?
Kwa hiyo mshenga, mimi nimekuja hapa kwa sababu wewe ndio mtu pekee uliofanikisha mimi nimuoe huyu mwanamke, na nimekuja kwako sasa unifanikishie niweze kuachana na huyu mwanamke kwa wema kabisa, ili akafanye mambo yake, tena afanye mambo yake akiwa huru kabisa. Mimi nimeshindwa sasa, kwa sababu mi nataka nikwambie kitu ambacho ulikuwa hujui. Unajua kuna wakati mwingine wanaume sisi tunakuwa tunaficha vitu ambavyo mwisho wa siku vinatuumiza sana. Ni bora mwanamke akakataa kufua nguo, ni mwenyewe nitachukua madishi nitaenda tafua manguo nitavaa. Hata akisema mimi siwezi kupika, mimi nitachukua masufuria nitaenda jikoni nitapika, nitakula. Haya, unakuta mwanamke sasa anakunyima malalo. Yaani unamtaka malalo, yeye anakunyima, utafanyaje? Hata ungekuwa we mshenga utafanyaje? Niambie utafanyaje?
Malalo. Malalo ni nini Madu?
Yaani mshenga hujui malalo? Yaani mshenga kabisa hujui malalo? Hujui we malalo? Malalo ni swala la kiunyumba. Sasa maswala ya kiunyumba mke wako anakunyima, lengo la ndoa linakuwa lipo wapi sasa? Unakuwa umeoa nini? Mshenga, mtu unavyoamua kwamba mi nataka nioe, maana kuna kumeamua kwamba mi maswala ya kijinga kijinga yote naweka pembeni. Sasa umeoa mwanamke alafu maswala ya kiunyumba hakupi, lengo linakuwa lipo wapi? Mimi sioni sasa lengo la kumuoa huyu mwanamke, na ndio maana nasema mimi nataka niachane naye sasa. Na mimi nikimwambia sasa, kuna mambo mimi huwa namkataza.
Wanangu, sie tuliopo hapa wote ni wazazi wenu, Mama Jeff, Mama Juli na mimi hapa mkweo. Kuna shida gani Jeff? Mwenzio anasema kwamba chakula chake huli kwa muda mrefu sasa, na hata ukila unadonoa donoa tu. Kwa nini?
Baba, hapa mnamzungumzia Juli mke wangu, lakini hapo kwenye kikao simuoni Juli.
Jeff, unaulizia mke gani? Mke wako si yule pale eh?
Kwani baba, siku niliyokuja nyumbani kwako kumuoa binti yako Juli, ulinikabidhi akiwa hivi?
Ndiyo, ni huyu hapa. Unamaanisha nini kusema mkeo humuoni ihali ya kuwa yupo hapa? Mbona hatukuelewi Jeff?
Wanaume wengi tunapokuwa tunataka kuoa, kuna vitu huwa tunavizingatia. Tunaangalia, wengine wanaangalia rangi, wengine wanaangalia shape, vimo na hata kabila pia. Wazazi wangu, kijana wenu mtiifu, mimi kwa Juli nilipenda rangi yake. Rangi yake ilinifanya niweze kutoka kazini mapema sana nirudi kuja kumtazama tu. Rangi yake ilinipelekea chakula chake kukipenda sana. Nilikuwa nakula na nawa, nakula tena bila ya kuishiwa hamu. Lakini leo binti yenu amekuwa Mwarabu, sijui Mhabeshi, mimi hata sijui. Sina maana kwamba siwapendi wanawake weupe, hapana, lakini sipendi mwanamke anayejichubua ngozi yake ya mwili.
Kwa sababu kwanza ni hatari kwa afya, lakini pia ni dhambi kwa Mungu aliyekuumba na rangi nzuri. Leo unamdhihaki kwa kutaka kutengeneza rangi yako wewe. Hebu tuone, mke wangu ameitoa rangi yake ambayo mimi ilinivutia tukiwa sebuleni, ilinivutia tukiwa chumbani. Leo ameitoa ile rangi. Sasa ni nini kitakachonivuta mimi kwake? Nini kitakachonifanya niwe na hamu ya kula chakula chake mara kwa mara?
Nimekuelewa sana mwanangu Jeff. Sijui wenzangu kama mmemuelewa Jeff kama nilivyomuelewa mimi.
Na huenda yeye haya mambo yote anayonifanyia hafanyi kwa makusudi. Kuna mambo tu yeye aliyojilazimisha kuyafanya, ndio maana yanasababisha sasa yeye anifanyie haya anayonifanyia. Yaani kuna vitu amejilazimisha yeye mwenyewe kuvifanya, alafu mwisho wa siku vinamletea madhara. Na kila nikimwambia bwana, hivi haya mambo yaache, yanakuletea madhara kwenye ndoa, yeye hataki. Sasa haya mimi nifanyeje? Mimi sijamzaa mimi huyu. Kwa sababu nikamwambia mimi, niamwambia bwana, haya acha mambo hayo, hataki. Sasa kama nakataa kwamba mimi namwambia mambo fulani hichi mimi sitaki ukifanye, yeye hataki. Manake tafsiri yake kwamba mimi haniheshimu kama ilivyosema Biblia, na tamaa zake hazipo kwangu mimi kama ilivyosema Biblia. Kwa hiyo sasa hata mimi nafanya haya kuachana naye kwa mujibu wa Biblia. Sasa
Bado sijakuelewa Madu. Kuna msamiati hapa. Mazingira gani aliyojilazimisha mwanamke kuyaishi mpaka akakupelekea wewe kutaka kumwacha kabisa?
Vizuri Mshenga, umeuliza swali zuri sana. Lengo la Mungu aliposema mwanamke atazaa kwa uchungu, Na Mungu huyo akasema Adamu inabidi jasho lake limvuje ndo apate chakula chake. Pale Mungu alikuwa anatutengenezea mgawanyo wa majukumu kwenye ndoa. Mwanamke atunze nyumba na familia, na mwanaume ahakikishe familia yake sasa inapata matunzo yote yanayotakiwa. Ile ndo lilikuwa lengo la Mungu kwenye Biblia. Yale maandiko ndo yalikuwa yanamaanisha hivyo. Sasa utakuta wanawake wa sasa hivi anaacha familia nyumbani, hata watoto hajui wanakula nini, wanavaaje, shuleni wanakwendaje, wanamjuaje Mungu. Wanawake wa sasa hivi hawajui. Ndio hivyo. Unajua Mshenga, kitu kimoja, Mungu alivyomuumba mwanamke na mwanaume, kuna vitu pale alikuwa anavitengeneza. Mwanaume hajawahi kuchoka hata siku moja. Ametengeneza kwamba unavyotoka kwenye mapambano sasa, mwanaume unavyotoka kwenye mapambano, umechoka, unarudi nyumbani. Maana yake sasa unapofika nyumbani, mke wako ndo anakuwa sasa kitulizo cha kukutuliza wewe.
Mwanangu, nadhani leo umepata majibu ya maswali yako. Sasa kuanzia leo, rudi nyumbani kwa baba yako na mama yako. Mateso siyo haki yako.
Unaongea nini wewe? Badala ya kumwambia kwamba aache kujichubua, ndio kwanza unamwambia arudi nyumbani. Hiyo ni akili au matope?
Baba Juli, punguza jazba. Mbona una jazba sana wewe? Mimi sikumaanisha hivyo. Maana yangu nilikuwa nataka arudi kwenye rangi yake ya uhalisia, yaani Mtanzania halisi. Hebu tazama rangi yako wewe mume wangu hapo. Ni maji ya kunde, na yeye alilisi rangi yako halisi. Leo kiko wapi? Mimi mama yake nina rangi yangu halisi ya chocolate, na yeye binti yangu harejee kwenye rangi yake.
Ah, hapo sawa. Nimekuelewa. Safi sana. Na wewe Juli, unalialia nini? Maana kulia kuna maana mbili. Unaweza kuona umeonewa au umeelewa kile ambacho kimezungumzika. Na pia binti yangu Juli, kuna haja gani ya kutumia hivi vitu vya kizungu? Inakupa faida gani? Hebu achana navyo, kwa sababu kesho na kesho kutwa ndo itakusaidia, sio hapa tu duniani, hata kwa Mungu.
Yale machokevu yote sasa uliochoka, mwanamke anavyokusemesha kwa sauti nyororo, anakubembeleza, anaweza taka kufua nguo hivi, anakufungua vishikizo, unaona faraja.
Lakini sasa hivi haipo hivyo. Na mimi kwangu mimi nikikosa hivyo vitu kwangu hiyo inakuwa sio ndoa. Na hata jamii za Kisukuma ndo tupo hivyo, hiyo sio ndoa. Kwa sababu mimi nilimwambia, nikaambia mke wangu, kaa nyumbani, tunza familia, kaa nyumbani, lea ndoa yako. Mimi nitatoka, nitapambana, nitakachokileta ndicho tutakachokitumia, kiwe kinatosha ama hakitoshi, hicho ndicho tutakitumia. Mimi mume wako ndicho nitakachokuwa nimekileta. Lakini yeye akakataa. Kuna wakati alikuwa anatoka kwa kificho, sasa mimi natoka na yeye anatoka kinyemela. Mimi sio kwamba nilikuwa sijui, nikamuacha, nikaona ngoja kwanza nimuone atafika wapi, lakini hakuna kinachofanyika. Hata mjenga nikikupeleka nyumbani nikikuonyesha mtoto, matunzo hana, kwa sababu muda mwingi mama yupo bize, mtoto haeleweki. Sasa hapo tunakuwa tunatengeneza nini? Ndo mwisho wa siku nakuta tunatengeneza watoto wa mtaani wengi, watoto hawana adabu, watoto hawamjui Mungu, maadili hawana, kwa sababu hakuna anayewasimamia. Ni nani atakayewasimamia kama sio mama zao? Kwamba mimi nibaki nyumbani sasa nisimamie familia, kwamba wanaume sasa tuwe tunabaki sasa nyumbani tunasimamia familia, tunawafundisha huku na huku, wakati sisi jukumu letu ni kutoka kwenda kutafuta.
Sawa, hapo nimekuelewa Madu. Kwa kuwa mara ya kwanza Madu kulifikisha kwangu, naomba tulichukulie kama kosa la kwanza. Siku zote kosa si kosa, kosa kurudia makosa. Au unasemaje Madu? Tulisamee, tuliache, mambo mengine yaendelee. Au unasemaje Jessica?
Mimi naomba tu anisamehe. Nilikuwa sijui kwamba hili ni kosa kubwa sana kwake. Binafsi nilijua tu ni mambo ya kusaidiana, lakini kumbe nimekuwa mjinga mkubwa. Nilifanya jambo la kumsaidia majukumu yake mume wangu, wakati majukumu yangu kama mama niliyaacha. Naomba unisamehe sana, sirudi tena.
Wazazi wangu, mume wangu, leo nimeona wapi nilipokosea. Muda mwingi umepita, macho yangu yalikuwa hayaoni wapi nilipokosea. Nilikuwa gizani. Kuanzia leo naachana na vipodozi vikali. Nisameheni wazazi wangu. Nakupenda sana mume wangu.
Jeff mwanangu, mwenzio kashakiri alichokifanya ni ujinga. Kwa hiyo mimi kama mama yako mwanangu, naomba umsamehe mwenzio.
Mama na wazazi wangu wote kwa ujumla, mkosaji bora ni yule anapokosea anarudi nyuma na kusawazisha kosa lake na kuahidi kutorudia kwa dhati. Binafsi nampenda sana mke wangu, na hili nalithibitisha leo kwenu. Ninampenda na nitaendelea kumpenda ili mradi ameamua kurudi vile ninavyotaka mimi. Juli, nimekusamehe. Nasubiri urudi kuwa Juli yule ambaye mimi nimekuzoea, Juli yule ambaye mimi nimekuja kukutolea barua kwenu na kuwa mke wangu halali. Simtaki Juli wa vikoko mimi.
Safi sana bamkwe, huo ndo wanaume.
Njoo mke wangu, njoo mama.
Mapenzi nayakosa, furaha naikosa, muda wako nakosa, mapenzi yananitesa.
Mister, hilo sio tatizo, na pia linaweza kuwa tatizo. Nasema sio tatizo kwa sababu kutokana na wajibu wa tafiti zetu tulizozifanya kama madaktari, mwanamke akiwa anajishughulisha sana na majukumu makubwa nyumbani kama baba, yaani baba mwenye nyumba anamaanisha, huwa kuna vitu anakosa katika akili yake na katika mwili wake. Lakini pia na mwanamke akiwa anajishughulisha na kazi za nyumbani, huwa anakuwa na hisia msawazo na tendo la ndoa, na muda wote anakuwa anajisikia kufanya hilo tendo, kwa sababu Akili na mwili inakuwa imetulia.
Daktari, sasa mimi hapa nimekuelewa vizuri sana. Umenifunulia majambo ambayo nilikuwa sijajua. Kumbe inawezekana ndo maana ndoa zimekuwa sasa hazijatengama kwa sababu ya hivyo vitu.
Mimi sitamani nakuelewa vizuri, lakini haiwezi kuwa sawa kwa sababu muda mwingi wanawake wanaaminishwa kuwa wako sawa na wanaume, na ni kitu ambacho sio kweli, na hata Mungu mwenyewe hajawaweka sawa mwanaume na mwanamke, ila dunia inachotaka kukifanya ni kuzifanya nyuzi za gitaa ziwe na mlio mmoja. Ni kitu ambacho hakiwezekani, na kama utafanya hivyo, basi hauwezi ukapata ile ladha ya gitaa inayopigwa.
Daktari, mimi nashukuru sana kwa sababu umenifungua sasa ubongo wangu. Nilijua mke wangu huenda na matatizo makubwa sana, kumbe ni hivyo vitu vinasababisha. Dunia inatulaghai sana ujue, inataka kutuvuruga. Mimi saa hizi nimeshajua sasa, na asante sana mtoto.
Sawa, sina shaka.
Najua Jessica, mimi nakuwa najiuliza maswali mengi sana. Kanisani mkiendaga sijua msomi hata Biblia mimi sijui. Kama Biblia kweli mnasoma, kwa nini sasa haiwaongozi? Hivi ukitazama pale Mwanzo 3 mstari wa 18, Mungu aliposema, alivyomuumba Adamu sasa akasema si vema huyu mtu akabaki peke yake au akawa peke yake. Akasema nitamfanya mtu wa kusaidizana naye, eh? Asaidiane naye, ambaye ndo Hawa sasa ama Eva, yaani amsaidia Adamu. Mfano wa pale ni mfano wa ndoa sasa hizi tunazoziishi, kwa mfano mimi na wewe, eh? Na Mungu kasema Hawa atakuwa ni mwenye kufanana na Adamu. Sasa mbona wewe ufanani na mimi? Mambo yako unafanya kwa siri, unanificha mimi mume wako. Sawa, labda huenda unafanya haya mambo ya siri kwa lengo la kunisaidia mimi kama ilivyosema Biblia. Lakini kwa nini sasa unanisaidia mimi alafu majukumu yako mama unayaacha, unayasahau, huyafanyi kabisa? Sasa unakuwa msaada wa kinafiki. Inakuwaje sasa umsaidie mtu, yani nyumba ya kwako inaungua na ya mwenzio inaungua, unaenda kuzima nyumba ya jirani ya kwako inaungua? Uliona wapi? Unajua Jessica, ni rahisi sana mimi ukasema Madu, mimi sikufurii nguo, mimi nitafua. Hata ukisema mimi sipiki leo, mimi nitapika tu, nitatwanga mimi maugali nitapika, nitayatwanga, nitakula, nitashiba. Haya sasa, kwenye malalo kabisa unanikatalia mimi na kuomba mpaka nalia machozi, malalo hakuna. Unategemea mimi nitafanyaje? Kwa unataka mimi niwe naenda bafuni mimi napiga puchu? Unataka niwe nafanya hivyo? Huo ni ujinga. Hakuna mwanaume atakayekubali vitu kama hivyo. Sasa mimi nakwambia, nasema kabisa hii sauti nasema sasa kama mwanaume wa Kisukuma, nasema kama mwanaume wa Kitanzania, nasema kama mwanaume wa Kiafrika. Na kwenda naachana na wewe sasa. Naachana na wewe, natafuta mwanamke mwingine ambaye moyo wangu sasa mimi utamlizia, sio wewe. Sio wewe. Si bora ningemsikiliza baba yangu Shinyanga, aliniita alisema, Madu njoo uchukue mwanamke huku. Mimi nikasema sijui nataka kuchukua wanawake, sijui Wazaramo, sijui wapi, sijui. Alafu wewe, mimi sio msagara mwenzio wewe, unanichezea chezea tu akili, mimi unaninyima tu malalo, unaninyima kila siku. Mimi naachana na wewe. Na hiyo ndo kauli yangu sasa, siongei kitu kingine hapo.
Mume wangu, naomba nisamehe, nipo chini ya miguu yako.
Shetani alinipambia ujinga na nikaona ni uelevu. Leo nimeona ujinga wangu. Nisamehe sana mume wangu.
Unasemaje? Yaani una kazi tu ya kumsingizia shetani, sijui shetani alinipitia, alikupitia kumwende wapi? Alafu mwanzo uliomba msamaha sana, ukalia machozi mengi sana mbele ya mshenga. Eh? Na mshenga naye akakuombea msamaha kibusara busara, akakuombea msamaha, mimi nikakusamehe. Sasa na leo tena unakuja unaomba msamaha, unajifanya unatia utia huruma hapa. Eh? Kibaya zaidi, bora hata ungekuwa hujawahi kufanya kosa ambalo umelifanya. Lile kosa ambalo lilifanya mwanzo, umekuja umelifanya tena kosa kama lile, alafu unataka mimi nikusamehe. Unaona niona kama mi Yesu eti. Yesu mwenyewe hawezi kukusamehe. Unafanya kosa unarudia tena, unarudia tena. Unafikiri mimi na moyo gani sasa? Unajua mimi moyo kuna chuma huko.
Siwezi kurudia mume wangu. Ni ukweli mwanzo ulinikataza na nikakuomba msamaha, ukanisamehe, lakini kweli nimerudia kufanya lile lile. Najuta Madu, mume wangu. Unajua dunia inatudanganya sana. Dunia inatuaminisha kuwa ukimtegemea mwanaume kwa kila kitu ndani ya nyumba utaishi kwa shida sana. Leo nimeamini. Naomba nisamehe sana na usihesabie umenisamehe mara ngapi.
Sasa sikiliza. Mimi macho yangu kabisa yanavyokutizama wewe, mwili wako unanionyesha kama unakiri makosa uliofanya kweli. Unanionyesha unanishawishi shawishi kwamba huwezi ukarudia. Lakini sasa nataka nikwambie. Nataka nikwambie. Nataka nikwambie. Tutakwenda kwa wazazi wako sasa. Mbele ya wazazi wako kabisa. Mbele ya baba yako na mama yako. Ukaape kwamba bana, mimi haya mambo nilimfanyia Madu, nilimfanyia mume wangu. Kwa sasa sintakuja kufanya tena, hayataki. Na tena ukome kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako. Kupingana pingana na mimi ninachokwambia wewe unakuwa unajifanya unaenda hivi. Sijui dunia ya saizi inataka wanawake wao hivi. Sijui dunia ya saizi maisha yapo hivi. Mimi sitaki. Kila mtu ana sheria zake kwenye ndani ya nyumba. Unanisikia sijui? Mimi sifuati sheria za watu duniani. Mimi nafuata sheria za Mungu aliyeniweka duniani. Sasa wewe kama hutaki mimi kwenda na mimi kwenye sheria za Mungu, mimi tutaachana mimi na wewe. Ili wewe ufuate sheria za watu, mimi nifuate sheria za Mungu. Umenisikia sijui?
Sawa.
Sasa tutatoka hapa tunaenda kwa wazazi. Ukaape kabisa, uambie kwamba Madu mimi nilimkosea hiki, sasa hizi sintafanya hiki. Sawa?
Sawa mume wangu. Siwezi kurudia tena. Nakupenda.
Nakupenda pia Jessica wangu. Sasa machozi.
Kitabu cha Mwanzo Mungu amesema, mwanamke atazaa kwa uchungu na tamaa yake itakuwa juu ya mumewe, na huyo mumewe atamtawala. Oh, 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 la, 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 la. Oh, ah, la, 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 la. Oh. Kitabu cha Mwanzo Mungu amesema, mwanaume yule lazima uvuje jasho. Kila mtu ashike nafasi yake, kutii agizo la Mungu, hiyo ni hekima, hiyo ni heshima. Hivyo nitakupenda milele, nitakulinda kama ilivyoandikwa, wewe ni wa chini yangu, wewe ni ubavu wangu. Mwanzo, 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 kila kitu ni mwanzo. Nakupenda, nakupenda mwanzo. Kitabu cha Mwanzo Mungu amesema, mwanamke atazaa kwa uchungu na tamaa yake itakuwa juu ya mumewe, na huyo Nafasi yake. Kutii agizo la Mungu, hiyo ni hekima, hiyo ni heshima. Hivyo nitakupenda milele, nitakulinda kama ilivyoandikwa, wewe ni wa chini yangu, wewe ni ubavu wangu.